Kwingineko, kuibuka kwa maonyesho ya michezo ya sarakasi kumewavutia Wakenya wengi, huku idadi ya vijana wanaotumia ujuzi wao kuzumbua riziki pamoja na kuchangia ukuaji wa ustawi wa sekta ya ubunifu ikiongezeka. Kikundi cha wanasarakasi ambao ni vijana kutoka mtaa wa mabanda wameutumia muda wao vyema kujiimarisha katika mchezo huu na vilevile kutumia kama kitega uchumi. Kikundi hiki kimefanya maonyesho yao katika sherehe mbalimbali za kitaifa, miongoni mwao sikukuu ya kitaifa ya Mashujaa katika kaunti ya Kericho. Akiongea wakati wa tamasha za kuadhimisha siku ya Halloween zinazoandaliwa katika ukumbi wa sarakasi Domu ulioko Ngara mjini Nairobi, mkurugenzi wa kikundi hicho DJ Kase alisema wito wao ni kujaribu kuwanusuru vijana wengi kutokana na janga la matumizi ya mihadarati.
And a lot of these guys are from slum areas, they're from less fortunate areas. Some of them are even from prison, you know what I mean? And we kind of try give these guys a chance to make something of their lives through the creative arts, you know? And not just giving them a life, but also ensuring that they get paid for it, ensuring that they get to make a proper living out of it, because we believe that the performing arts in Kenya is just an incredible wealth of talent that part of what we're doing here at Circus is also putting that talent on display and showcasing the world that yes, you can have your acrobats and your dancers, but if you integrate it into a show like this, you can really create something magical and amazing and a festival that's unique to not just Kenya or Africa, but to the world.